Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakusogezea news ambazo zimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya issue ambazo of course zimeweza kwenda viral siku ya leo, na kupo ni moja kati ya issue ambazo zinapewa attention ya tofauti sana, kwa sababu direct zimekuwa zikiwahusu ma celebrity ambao wanatokea katika kiwanda cha burudani kutokea hapa 255, ambao of course wamekuwa wakiangaliwa na idadi kubwa ya watu na watu wengi wakiendelea kupay attention kwao kutokana na ile talent ambayo wako nayo, lakini pia na ile value au thamani ambayo wamekuwa wakitoa kwa mashabiki zao kila siku, nikizungumzia katika engo ya music, kwa sababu wamekuwa wakitoa burudani na watu wakiweza kuvibe, kuweza kufurahi na aina ya music ambayo wamekuwa wakitengeneza. Na hawa bwana si wengine bali ni Diamond Platnumz, Zuchu, lakini pia bwana kuna mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhusishwa katika hii issue, na huyu si mwingine bali ni Anjella ambaye of course ndiye amekuja kushangaza zaidi kutokana na kitu ambacho Zuchu ameweza kumfanyia, ambacho of course kwa Diamond Platnumz kimeweza kumpa piga, naweza nikasema butwaa na kuweza kumwacha mdomo wazi, kuweza kushangazwa na kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya hadharani siku leo. So hii ni issue ambayo of course imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba Dialect bwana imeweza kumshangaza sana Diamond Platnumz ambaye huyu ni moja kati ya masuperstar wakubwa sana na ameweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na mafanikio yake yanazidi kuwa makubwa sana katika engo ya music, na hii tumekuwa tukiona Dialect kwa sababu right now tunaweza kuona kwamba shows kama za nje hivi zimeweza kufunguka, kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya vision yake kubwa sana kuweza kuhakikisha one day one time atahakikisha anaweza kuperform performance makubwa sana duniani kama ambavyo wanafanya wasanii kutoka Nigeria, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Asake, wakina Tems ambao of course wamekuwa wakiperform kwenye maarena makubwa na tickets zinakuwa ni sold out. So hiyo ikaonyesha kwamba kuna gap ambalo lipo kati ya Nigeria na hapa TZ, na Diamond Platnumz ni kama vile right now ameanza kufight kutaka kuweza kulifikia ile level ya hali ya juu. That's why tunakuwa tunahitaji kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kusupport industry kwa ukubwa, lakini kadri ambavyo anazidi kuwa mkubwa bwana, na kadri ambavyo mambo mengi pia yanazidi kutokea, kwa sababu ndivyo ambavyo watu wengi wanakuwa wanaendelea kumadmire, lakini pia haters wanakuwa na wengi na vitu kama hizo. So kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu ameweza kuzua gumzo kweli kweli, ambalo hili of course limeweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kwa upande wa Diamond Platnumz sio mara ya kwanza kuweza kufanya vitu kama hivi. Tumeweza kuona ameweza kuwafanyia watu wake wa karibu sana so many times, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana wish kuweza kuona kwamba watu ambao amekuwa akiroll nao pamoja basi wanakuwa na win kwa pamoja na anakuwa anaendelea kushinda kwa pamoja na kujikuta anaishi lifestyle ambayo ni kubwa sana, kwa sababu yeye anapozidi ku move anaamini kuna support kubwa ambayo anaipata kutoka kwa ndugu zake, kwa rafiki zake, kwa jamaa zake ambao amekuwa akizidi kumsupport kila siku kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya. So issue ambayo imekuwa ni gumzo zaidi na kuzidi kuwashangaza idadi kubwa ya watu ni kutokana na hichi ambacho mpenzi wake ameweza kukifanya na kuonekana kama vile ameweza kuadapt hivi ile hali ya Diamond ambayo yuko nayo, kwa sababu siku ya jana bwana, kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho hichi amekuwa kikiongoza Diva, mtangazaji wa Wasafi pale, aliweza kumuita Anjella, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa signed kwenye record label ya Konde Gang ambayo way back iliweza kumnyanyua kutoka street mpaka kumleta kwenye headline za juu, nikizungumzia kwenye platform sasa, na watu kuanza kumjua na vitu kama hizo. Lakini kuna changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia, changamoto za miguu kuweza kuumwa na vitu kama hizo ambazo of course watu wengi wamekuwa wakiexperience kutoka kwake, na of course amekuwa akiexpress kwamba anapambana katika mziki wake imradi tu hakikishe basi anajitibia, lakini pia na way back anaangalia wazazi wake kule na kuwapa treatment ambayo ni bora sana. So kwa sababu ameweza kutoka katika record label hii ya Konde, obvious bwana, huwa mara nyingi kwenye management wakikupa gari basi ukitoka lazima wachukue gari lao na vitu kama hizo, kwa sababu ni mambo ya kimikataba na vitu kama hivyo. So right now amekuwa ni mtu wa kurequest anapotaka kwenda kwenye deals na vitu kama hizo. So siku jana kwa kuwa ameweza kuingia kwenye kipindi cha Diva ambacho kinafanyika night sana mida fulani ya tulivu, Diva akaweza kumtafutia miss ya kutaka kumpigia Zuchu ambaye of course ni superstar ambaye amefanikiwa sana katika engo ya music kwa females, lakini pia roho yake pia haijakunja, na hili limeweza kuwa well proved kwa sababu kitu ambacho amekifanya kimeweza kumstajabisha pia hata Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kweli bwana anakuwa na moyo wa kiutofauti sana. Na hii ni kutokana na kwamba baada ya Diva kuweza kumhoji kwamba ameshaongea na Zuchu akakiri kwamba yes anaongea naye sana, lakini pia walikuwa na project wanataka kufanya, lakini kutokana na mitikasi hapa alikuwa kuna mwezi wa Ramadhan, lakini pia na album Zuchu, mambo yakawa ni mengi, wakashindwa kuweza kurelease ile ngoma. Lakini akamuuliza labda kama alishawahi mwambie kwamba amwombe labda amwombe gari kwa sababu ana matatizo ya miguu ili aweze kuendesha locations na sehemu tofauti ambazo zilikuwa ni important.
Akaweza kukiri kwamba hajawahi kuzungumza hilo swala ambayo ni Anjella, lakini Diva akatengeneza mazingira mpaka akaweza kumpigia Zuchu, na maajabu aliweza kuyafanya Zuchu ndio ambaye kushangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So Diamond Platnumz amekuwa excited sana na jambo ambalo Zuchu ameweza kulifanya, kwa sababu hili linaonekana dhahiri shahiri kwamba of course ukitaka kubarikiwa zaidi basi uwe ni mtu fulani hivyo wa kuweza kutoa, kwa sababu baada ya hapo tu Zuchu ameweza kumzawadia gari la takriban kama milioni 20 hivi Anjella, kwa sababu ni moja kati ya maartist ambao wamekuja kwenye game na of course game inazidi kuwatambua kule talent ambayo amekuwa nayo na creativity kubwa ambayo anazidi kuiweka. So Zuchu akaona bora aweze kumsupport mwanamke mwenzie ambaye huyu anaamini kipaji chake kitazidi kukua kila siku, na yeye mwenyewe kadri ambavyo anazidi kukua na kwa sababu alipewa support pia way back, anahitajika kuweza kusupport na vitu kama hizo. So imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu pia amekuwa akionyesha kwamba ni kwa jinsi gani anavyozidi kujali watu wengine ambao wamekuwa karibu yake na ambao of course wamekuwa akisupport kwenye harakati za kimuziki ambazo yeye amekuwa akizifanya, na ile roho ya kukunja imeonekana imeweza kuondoka kwa sababu support aliweza kupewa yeye, anaamini kwamba inabidi airudishe na kwa watu wengine ambao of course wamekuwa akifanya kitu ambacho yeye anakiamini kwamba kinaweza kikatoa pesa na kubadilisha maisha 100% ya watu. So Diva amekuwa ni reason ya huu mchongo kuweza kukamilika na 100% umeweza kukamilika kwa sababu Ndinga anaenda kukabidhiwa Anjella, na hii imekuwa ni furaha kubwa pia kwa Diamond Platnumz na kuweza kustaajabishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu kwa kuweza kuona kwamba ameweza ku give back tuseme kwa community, kwa sababu kumsaidia Anjella amesaidia familia yake nyuma ambayo ni kubwa sana, lakini pia na industry kwa sababu ataweza kuwahi kwenye session zake mbalimbali na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.